Mtazamaji wa Jemedari TV, ni wasaa mwingine tena tumekutana. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Golf Tanzania. Kama ilivyo ada, kipindi hiki lengo lake tu ni kukujuza kuhusiana na mada mbalimbali ambazo zinahusu mchezo huu wa gofu, vile vile wachezaji na wadau mbalimbali ambao wanahusika na mchezo huu wa gofu. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, nipo Lugalo Golf Club ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na nimekuja hapa kuweza kuzungumza na mmoja ya wahusika ama wadau wakubwa wa mchezo huu wa gofu, na kusihi ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kujua nini ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Usiondoke. Mtazamaji wa Jemedari TV, kama nilivyokuarifu, nipo Lugalo Gofu na nipo na mmoja wa wadau wakubwa ama wahusika wakubwa ama wasimamizi wa mchezo huu wa gofu kutokea hapa, na ataweza kujitambulisha anaitwa nani na yeye ana nafasi gani ama kazi yake ni nini hapa Lugalo Gofu. Moja kwa moja kushotoni mwangu nipo na huyo mdau ama mhusika mkuu wa mchezo huu wa gofu kutokea hapa Lugalo. Ataweza kujitambulisha anaitwa nani na vile vile tutaweza kujua mawili matatu kuhusiana na kazi yake kutokea hapa Lugalo Golf. Tukianza na majina yako wa Tanzania kufahamu na vile vile unafahamika kama unahusika na kitu gani kutokea hapa Lugalo.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Andrews Jaka, ni mkeji master wa uwanja huu wa gofu, na kazi yangu kubwa ni kusimamia wachezaji wote wanakuja kuripoti kucheza katika uwanja wetu wa gofu, iwe mashindano au mazoezi ya kawaida. Na pia huwa anapokea maagizo toka kwa uongozi kwenda kwa wachezaji au memba, au maoni toka kwa memba au wachezaji kuwapeleka kwa uongozi. Ndio kazi yangu kubwa.
Umesema hapo kabla hatujafika mbali, umesema kuwa unahusika na usimamizi wa wachezaji kabla ya mashindano ama wakati wa mazoezi. Huko ni mbali. Tukianza tunafahamu kuna vitu kazi mbalimbali ama usimamizi wa vitu mbalimbali. Kuna usimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu, tunaona marefari kule, tunaona marefari kwa upande wa mchezo wa boxing. Kipi ambacho kimekusukuma ama kipi ambacho kilikuwa nyuma ya pazia ukaamua kuwa msimamizi juu ya mchezo huu wa gofu?
Kwa bahati nzuri nimeanza kushiriki kwenye mchezo wa gofu toka mwaka 1980 wakati nikiwa Gymkhana. Kwa ni mchezo ambao ulinisukuma muda mrefu hadi pale nilipomaliza muda wangu Gymkhana na kuja Lugalo. Na nilipopata uzoefu mkubwa wa kuletwa hapa Lugalo na kuendelea na kazi yangu ile ya kusimamia mchezo wa gofu katika uwanja wa gofu Lugalo.
Na tunajua wachezaji, tunaona ama watazamaji wanaonaga kwenye vyombo mbalimbali vya habari kabla hawajaingia kwenye mtanange ama kwenye michuano mbalimbali ama mazoezi, wanakuja kuripoti kwako ama wanakutana na wewe. Kipi ambacho unawapatia ama kipi ambacho wanakuja kuchukua kabla ya kuingia viwanjani?
Cha msingi kubwa, kama kuna shindano linatangazwa na uongozi tarehe fulani tuna shindano fulani. Kwa hiyo pale uongozi unapotangaza ile shindano, watu wengi wanajiandikisha. Wakishajiandikisha na muda wanapenda kucheza. Wakishamaliza muda huo inapangwa ile draw. Ikishapangwa ile draw ndio wachezaji anaangalia ile draw muda gani anacheza, anakuja anacheza time ile ambayo amepangiwa na kamati ile ya mashindano. Na mimi nikiwa kama msimamizi hapa huwa nasoma ile draw, fulani anacheza muda huu, fulani anacheza muda huu. Kwa hiyo nafuata ile taratibu ambazo zimepangwa na uongozi kwa kila mchezaji anapokuja ili kusimamia mambo yaende vizuri.
Unafuata taratibu zilizowekwa na uongozi ili mradi kila mchezaji aweze kufuatisha yale yote ambayo yanahusika kwenye mazoezi ama kwenye mashindano. Tunaona kuna vijana ambao wanahusika kubeba bidhaa ama kubeba vyombo mbalimbali vya wachezaji. Wale vijana huwa wana lengo gani ama wanakuwa na kazi gani hasa?
Kazi yao kubwa, kedi ni mchezaji wa pili wa mchezaji. Kwa hiyo yeye kedi, ndio maana tunajitahidi sana makedi wengi kuwafundisha kujua gofu ili kumsaidia mchezaji wakati anacheza kwenye mashindano au mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo wale huwa mara nyingi tunawawekea malengo fulani au taratibu fulani wakati wa kukedi afanye nini na aendelee na nini kinachoendelea kwa kila mchezaji ambaye anamkedi.
Je, wewe ndio unahusika kuwapangia ama kuna kuwa kila mtu mchezaji anakuwa anamchagua kidi ambaye anayemtaka?
Hapo kuna mwingine anakuwa tayari na kedi wake permanent, na kuna mwingine anapofika hapa ananiambia nichagulie kedi mchezaji au kedi mwanamke au kedi mwanaume. Kwa hiyo inategemea na mchezaji mwenyewe anavyokuja. Kwa wale ambao hawana makedi maalum, jinsi anavyotaka kwangu mimi nimtafutie kedi aina gani ili anapocheza ile gofu yake iende vizuri kutokana na kedi yule anayemchagua.
Na umesema kwa wewe ndo mchezaji anafika kwako ndo kwa yule ambaye hana kedi maalum ama mchezaji msaidizi maalum anafika kwako elezea aina ya mchezaji kedi maalum ambaye anamtaka. Je, wewe ukiwa kama msimamizi kedi master, kipi ambacho unazingatia mchezaji hujampatia mchezaji msaidizi ukiwa wewe kama msimamizi?
Ni kweli kitu kikubwa ninachoangalia kwanza, namwangalia mchezaji anayekuja anataka nini, nimsaidie nini, nimsaidie kedi wa aina gani. Kwa hiyo mimi namsikiliza yule mchezaji ambaye anakuja kucheza kwenye mashindano au mazoezi ya kawaida, kwa anamuitika ambaye hana kedi maalum. Kwa hiyo namsikiliza yeye jinsi anavyotaka. Kwa sababu uzuri wa mchezo wa gofu ni mchezo ambao ni nidhamu. Kwa hiyo anavyokuja pale, na mimi najua huyu mtu anamtaka kedi wa aina hii. Na bahati nzuri makedi wote ambao nilikuwa nao nawaelewa tabia zao na mienendo yao. Kwani najua huyu kedi, huyu mchezaji anataka kedi mwanamke, namtafutia kedi mwanamke. Huyu mchezaji anataka kedi mchezaji, kwa namtafutia kedi mchezaji ili amsaidie. Kuna mwingine tayari ameshakuwa na uzoefu kwenye gofu, kwa yeye huwa anahitaji kedi tu yeyote ambaye atamsaidia kubeba lile begi lake. Ila kuna wengine kweli anataka msaidizi kutoka kwa kedi, ndio maana anakuambia nitafutie kedi mchezaji au nitafutie kedi mwanamke. Kwa sababu kwa nini wengi wanapenda makedi wanawake? Kwa sababu kwanza makedi wanawake ni watulivu, hawana maneno mengi tofauti na wanaume. Na mtu anapotaka kucheza saa nyingine hataki maneno mengi au vurumai fulani. Kwa hiyo mwanamke kwa sababu mara nyingi alikuwa ametulia na anaenda naye jinsi atakaye kucheza.
Kwa hiyo kuna wengine ambao hawataki vurumai ama vurugu nyingi, wanataka wanawake ili mradi wapate utulivu kwenye uchezaji wao. Tukiachana na haya, turudi kidogo kwa wachezaji. Tunajua vile vile kama mashuleni ama kwenye mchezo wa mpira kunakuwa na uvunjifu wa sheria mbalimbali. Je, pengine umesema kunakuwa na taratibu zimetolewa na uongozi wa mashindano husika kwa mchezaji fulani atacheza saa fulani na mwingine atacheza saa fulani. Ikitokea mchezaji amechelewa kufika kwenye muda ule aliopangiwa, wewe ukiwa kama kidi master, kipi ambacho unakifanya ili mradi kufuta ama kuendana na ile shindano ama mazoezi husika?
Sawa, kwenye mashindano kuna taratibu zinapangwa. Kama mtu anacheza saa 7, anatakiwa ripoti saa 7 kasoro dakika 10 kabla mchezo. Iwapo atachelewa ule muda, atakuta wenzake wamesha off. Anaanza na penalty, anapigwa penalty 2 pale. Wale wenzake wataendelea. Iwapo kuna mwingine atachelewa zaidi, atakuta lile grupu lake tayari limeshamaliza holi fulani, linaenda holi fulani. Kwa hiyo mchezaji anapigwa DQ. Kwa haruhusiwi kucheza ile mashindano, au kama atacheza atacheza kama maka ambaye hahusiki na yale mashindano.
Hiyo DQ ndo watu wanajiuliza, DQ maana yake ni nini?
Ni yani kutolewa nje ya mchezo.
Kwa hiyo huchezi tena.
Chezi tena. Unakuwa nje ya mchezo.
Na tukirudi kwenye hiyo penati, tunajua kwenye mpira wa miguu penati anapiga maybe ile timu ambayo imefanyiwa makosa. Kwenye penati kwa upande wa gofu hiyo inakuwaje?
Hiyo penalti anapigwa na yule maka wake ambaye alikuwa maki yule ambaye amechelewa. Kwa hiyo ndio atampiga penalti ile.
Inamaanisha kuwa anapunguziwa max, anaongezewa score.
Anaongezewa max, anaongezewa score.
Oh,
Kama mwisho mwisho amecheza 70, kwa zinapigwa na zile 2 na kuwa 72.
sawa.
Ndio.
Mtazamaji wa Jemedari TV, nipo hapa Lugalo Golf na nipo na mmoja wa wasimamizi ama Kedi Master kutokea hapa, na kama ulivyomsikia, miongoni mwa kazi ambayo anaifanya ni kusimamia sheria zote ama kanuni ambazo zinawekwa ama zipo kwenye mchezo huu wa gofu na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa ndani na nje ya viwanja vya mchezo wa gofu. Tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutaendelea. Mtazamaji wa Jemedari TV, tumerejea tena kama nilivyokuarifu, tupo Lugalo Golf na nipo na Andrew Jaka ambaye ni msimamizi wa mchezo huu wa gofu maarufu kama Kedi Master, na kama ulivyomsikia hapo ametueleza mambo mbalimbali. Kwa kumalizia, tuje kuhusiana na jinsi ya mchezaji, kipi ambacho unazingatia mchezaji akiwasili hapa kwa upande wa mavazi kabla ya kuingia kwenye mchezo?
Ni kweli mchezo wa gofu una mavazi maalum. Inatakiwa fulana yenye t-shirt na kora au pensi, awe na amevaa socks ndefu na viatu maalum vya gofu, au anaweza akavaa suruali na t-shirt ambayo ina kora. Na kwa kutokana na usalama huwa anashauria mchezaji avae kofia hii kidogo ina kama kuna kinga fulani kama atapata dharura kupigwa na mpira. Hivyo ni vitu. Na pili, Mchezaji anapokuja hapa anatakiwa kwanza zile klabu zinazochezea ziwe kamili. Kwa kawaida ya gofu zinatakiwa ziwe 14 kwenye begi mle, na vifaa kama tee, mipira, glavu, ndio mchezaji ambaye anatakiwa kabla hajaanza kucheza hivi vitu awe tayari ameshavikamilisha.
Tumesikia hapo umetueleza kwa ni fulana yenye kola, tumesikia suruali, tumesikia pensi. Kipi ambacho kinapelekea avae hivyo vitu na sio kwamba aje na jeans, maybe aje na shati la vifungo kama langu hili? Kipi ambacho kinasababisha awe na vifaa ama nguo kama hizo?
Kwanza gofu ni mchezo ambao wenye nidhamu ya hali ya juu kuliko michezo yote. Na gofu ina mpangilio wake na taratibu zake. Na ndio maana hata wale ambao wanaanzisha mchezo wa gofu waliweka hivi vitu kutokana na nidhamu ya gofu jinsi ilivyo. Ndio maana sheria zimepangwa, mtu avae vipi, awe vipi, awe na nini cha kufanya kabla hajaanza kucheza gofu. Ndio maana mara nyingi wanapokuja hapa huwa nawakagua jinsi alivyovaa, jinsi alivyo, ambao ndio unamruhusu kwenda kucheza. Haiwezekani mtu akuja amevaa ovyo ovyo tu akaruhusiwa kucheza gofu, kitu ambacho kwenye gofu hakuna kitu kama hiko. Kwa sababu kila mchezo una mavazi yake na gofu ndio mavazi yake makuu.
Mtazamaji, umemsikia hapo, uweze ukaja umevaa ili mradi umevaa ili uweze kucheza mchezo wa gofu. Mchezo wa gofu ni wa watu smart, hivyo mchezaji lazima awe smart. Kwa kumalizia, tukianza na ushauri wako ama kipi unawaambia wachezaji wa mchezo wa gofu kabla ya kuingia kwenye mashindano ama mazoezi, una lipi la kuambia?
Cha msingi, kwa sababu wote wachezaji ni watu wazima na wenye akili zao, na wote wanajua taratibu zile ambazo zinatakiwa kucheza kabla ya kuingia kwenye kiwanja. Kwa hiyo kuna taratibu zake ambazo zimepangwa mchezaji. Nadhani wachezaji wengi wanajua, hata wale ambao wanafundishwa kule na mapro huwa wanaelekeza nini cha kufanya kabla hajaingia kwenye kiwanja. Kwa mimi ninashauri wachezaji zile taratibu zinazotakiwa kwenye gofu wazifuate jinsi zinavyotakiwa. Cha msingi kwanza, huwa kawaida kwenye gofu wachezaji wanatakiwa ni wanne. Kwa hiyo lazima wajitahidi wachezaji kuwa wanne, wasizidi zaidi ya wanne. Kwa sababu utapozidi mchezaji wa tano au sita sio taratibu ya gofu. Kwa hiyo gofu ni kuanzia wachezaji wanne, watatu au wawili. Ndio cha msingi sana iko ambayo naomba wachezaji tufuate hizo taratibu. Ili swala la kucheza kama watano, kuna maombi maalum yanafanyika kwa golf kapteni au mimi mwenyewe naangalia umuhimu wa wale watu, kwa nini wacheze watano. Ndio wanaruhusu, kwa sababu hata litapotokea ni mimi, lakini sio wachezaji wanakuja tu wamejipangia watano au sita wanataka waingie kwenye gofu. Hizo sio taratibu, na hizo mimi huwa hapa nafuata taratibu. Kwa hiyo usione wabaya wakaja sita wakataka wacheze sita, mimi nikazuia, wakaona kama vile nimewafanyia roho mbaya. Hapana, taratibu ya gofu ni wachezaji wanne. Kwa hiyo wanapozidi zaidi ya wanne, kuna taratibu zake za kuomba. Sio mtu watu wanakuja wanajipangia tu, wako watano sita wanataka wacheze pa, hiyo sio taratibu za gofu.
Taratibu za mchezo wa gofu ni kucheza kuanzia wachezaji wanne na sio kujipangia tu kulingana na nyinyi mnavyotaka. Kabla sijamalizia, mtazamaji tu ngoja tuliweke sawa hili. Tumeona hapo umezungumzia tuseme kwa general, kwa ujumla. Je, tunaona kuna wachezaji wa watoto yani juniors. Sheria na taratibu za kuripoti hapa na uchezaji kwa wachezaji watoto na wachezaji watu wazima ziko sawa ama kuna utofauti wowote? Watanzania wangependa kufahamu.
Kimsingi zipo sawa, isipokuwa labda kwa watoto huwa tunashauri sana wale ambao wanasimamia watoto wawalete watoto asubuhi kutokana na kipindi cha jua kali, kwa sababu mtoto kwenye jua kali hawezi kuivumilia. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunawashauri wale ambao wanapanga watoto wawapange asubuhi, tofauti na wakubwa ambao watacheza mchana.
Na mtazamaji wa Jemedari TV, kama ulivyomsikia huyu Andrew Jaka amesema taratibu za wachezaji watoto na wachezaji watu wazima ziko sawa tu, ila kwenye muda wa uchezaji wachezaji watoto wanapangwa asubuhi ili mradi tu kuendana na mazingira ama hali ya hewa. Na kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa Tanzania ambao wanasita kujiunga ama kuungana na wachezaji wengine kuhusiana na mchezo huu wa gofu?
Mimi ningewashauri wa Tanzania, hii klabu ya Jeshi ya Lugalo imerahisisha mambo mengi sana na ilijengwa kwa ajili ya Watanzania.
Lengo kubwa, lakini kutokana na umuhimu wa wageni wetu tumewakaribisha hata wageni, lakini klabu ilijengwa kwa misingi ya kuwakaribisha Watanzania ili wacheze gofu, na imerahisisha mambo mengi sana hii klabu yetu ya Lugalo kwa ajili ya Watanzania kutokana na kujiunga au kucheza gofu. Ndio maana utakuta hata viwango vile vya kujiunga memba au uchezaji wa viwanjani kuna tofauti kidogo kati ya wageni na Watanzania. Kwa mimi ningewashauri Watanzania wote ambao wanapenda kucheza gofu wakaribia hapa Lugalo. Kuna vitu ambavyo vya msingi tumevifanya ili kufanya Watanzania wengi waupende na ucheze mchezo wa gofu. Ndio maana hata utakuta katika memba wetu wengi wengi ni Watanzania.
Watanzania mmeshauriwa kujiunga ama kuja kwa wingi hapa Lugalo Golf, kwani klabu hii imejengwa kwa ajili tu ya wananchi ama Watanzania. Hivyo mjiunge ama muje kwa wingi, ili mradi tu muje kujifunza mchezo huu wa gofu na mambo mengine yaendelee. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa Lugalo Golf, klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ iliyoko Dar es Salaam, na nilikuwa na Andrew Jaka ambaye ni msimamizi wa mchezo huu wa gofu maarufu kama Kedi Master. Na kusihi tu usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Na naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane siku nyingine.